Asante sana.
Harambee! Kenya Kwanza! Nikisema harambee mnasema Kenya Kwanza. Harambee! Ford Kenya! UDA! ANC! Basi bila kumaliza wakati, nataka nichukue nafasi hii niwasihi wananchi mtulie, kwa sababu tuko na muda mchache hapa na viongozi wetu, muweze kutulia, tuanze mkutano wetu kirasmi kwa kuweza kupata maombi kutoka kwa askofu wetu ili tuweze kuita viongozi wa hapa wakuje kuwahutubia. Karibu askofu.
Tuombe. Baba Mungu, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, wewe ni Baba wa familia mbinguni na hata familia duniani. Tunakutambua wewe ni muumba na tena Baba wetu. Siku ya leo Baba Mungu, kwa unyenyekevu mioyo yetu tumesanyana pamoja kwa ajili ya uongozi. Na Baba, wewe ndio unayejua kiongozi anayeongoza watu wako. Mbele yako mtumishi wako kwa unyenyekevu na achilia mafuta ya mbinguni. Na ni kwa sababu mfalme lazima atembee na nabii, na nabii moyo wake unapoelekea Mungu ako pale. Ninaachilia neema hii juu ya watoto wako mahala hapa. Mungu ufungue mvua ya neema juu ya maisha yao, na hata tarehe 9 huyu ndiye Mungu mkono wetu umeelekea. Baba Mtakatifu na Mungu Mkombozi, asante kupeana hii kibali, na tumekushukuru kwa sababu tumeamini imewezekana, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Baba na Mwokozi wa ulimwengu huu.
Asante sana. Nataka kuchukua nafasi hii ya kipekee kuwashukuru wote waliofika hapa, na kwanza namkaribisha kiongozi wetu Rais wa tano Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto. Karibu nyumbani, karibu Bungoma. Basi nafasi hii niweze kukaribisha ndugu zetu wakubwa Weta ambaye niye kwene Mrusiga walio hapa, karibu sana.
Wokese sambo. Wokese mbobaba.
Niweze kumkaribisha pia ndugu yetu Moses Mudavadi ambaye amefika hapa, na sasa niweze kuwaita viongozi ili waweze kuongea machache ndiposa rais wetu wa tano aje. Nataka nianze na mbunge wa Kimilili Mheshimiwa Didmus Barasa.
Bas, bandu betu kama Mulembe. Harambee! Ford Kenya! Ford Kenya! UDA! Mimi niko na maneno matatu peke yake. Mumesikia juzi mzee Mtendawili akilia kwamba ako na sapoti kidogo sana hapa, akajiongezea 10, akasema yeye ako na asilimia 40. Mahali yako asikie ile asilimia 30 alikuwa nayo akilia, leo tunaiteremsha mpaka asilimia 10, akitaka aende ajinyonge. Tumesikia ikisemekana sehemu nyingine kwamba ati wanapanga watuibie kura. Mimi ningependa kusema hivi, mhalifu ni mhalifu. Wacha yule ambaye atajaribu kuiba kura hapa Bungoma, akuwe DO, akuwe DC, akuwe MCA, ataona cha mtema kuni. Tutamfunga kamba, hatutamfunga. Na mnajua hii Bungoma yetu hawana.
Watu wa chama ya mbolea wanajua kwamba the history of the people of Bungoma in dealing with those who try to steal election is very unkind. Nyinyi mkipima vizuri, huyu William Ruto, huyo mzee wa vitendawili anashinda William Ruto kweli? Wale wanasema kura ni ya William Ruto, ile kura ni ya William Ruto, kwa William Ruto. Jambo yangu ya mwisho,
Nimekuja kuomba ruhusa kutoka kwenu kwa sababu tayari ile wilibaro ambaye itabeba mzee ya vitendawili tayari imepatikana. Nimekuja kuwaomba ruhusa kwa sababu huyu mzee ya vitendawili ni mzee. Panga maji awekwe, ipitia baranje, Wamunyinyi pia awekwe, wasafirishwe kwenda kule nyumbani kule. Mumekubali hamjakubali? Mtapigia kura bwana Makali akuwe mjumbe ya hapa. Nione watu ya kupigia Makali, waliopigia Makali. Na niambie Makali akichukua huyo Wamunyinyi akimweka kwa wheelbarrow, kwanza ampitishie kwa kinyozi, anyolewe ndevu na nywele, akuwe smart, aweke kwa wheelbarrow akwende mbele. Kwa haya machache, mkinafikiria hii kura ya gavana ni Kufwela ama yule mwingine wa story? Ni Kufwela ama yule wa story? Nione kura ya Kufwela, kura Saka, kura.
Niweze kumuita ndugu John Makali pia aje aseme machache.
Harambee! Kwanza! Harambee! Kenya Kwanza! Kazi ni kazi. Wangapi wako hapo karibisha na president wa tano? Muko tayari? Wangapi wanakaribisha rais wa tano hapa? Watu wangu wa Kanduyi, muko chonjo? Tarehe 9 tuko tayari kupeleka mzee wa mandevu nyumbani. Tukuwe pia na basari mzuri. Tutapiga kura. Wangapi watapiga hapa wa Roma? Wangapi watapiga Kufwela? Wangapi watapiga Kufwela? Wangapi watapigia mimi? Wangapi watapigia Kenya Kwanza? Jamani.
Asante, niweze kumuita Mheshimiwa Majimbo Kalasinga aje aseme machache.
Bebungoma mulembe. Mulembe mia. Nitoe onyo. Wewe Raila Odinga ulikuja Bungoma ukatuambia shame on us. Nataka tukuambie leo, shame on you. Shame on you. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, nataka kuambia serikali ikiongozwa na rais ambaye saa hii amekuwa Nairobi kwamba umechukua machiefs, umechukua DC, umechukua ma-DO na village elders, ukachukua pesa kupitia kura, ukapea chief eti wakuje waharibu uchaguzi huu. Nataka nikupatie onyo, hiyo pesa yote ambayo umetoa ukapea chief, wapee wananchi hawa kule. Wasipopeana pesa tarehe 9 mwezi wa 8 watapata kiboko cha mtema kuni. Mwisho, wewe mzee wa kitendawili, hii ndio saini yako ya kukataa uchaguzi. Wewe juzi ulisema ukapeleka karatasi.
IEBC. Sasa hii unaanza kusumbua eti form 3, form 4. Wewe kama unataka kutahiriwa, mwenye anataka kukutahiri amenoa kisu. Nataka tukutahiri hapa Bungoma, tukumalize, tukue Mheshimiwa William Samoei Ruto tarehe 9 ni rais wa nchi ya Kenya. Ndeweleza mwambo tiko. Wela mwechi khabi. Kucha kurusiao CPC musumbwako. Bandu beka kumbeleshe Ruto kura. Chakuwelesha milusake kura. Muja tangule kura. Muja kuwa bakoki makali kura. Weleza mwechi khabi. Mulikhano. Mukhalekha. Asante mwami.
Asante. Wacha nimlete investor kutoka Webuye East pia aseme machache.
Bungoma oye! Nimekuja tu hapa wala ambao ni jui, mimi ni Martin Pepela Wanyonyi, mbunge ambaye anakuja Webuye East. Huyu ndiye aenda kuwa mzungu wa kwanza hapa Kenya kupita kura kama mbunge. Sisi tumekuja tu hapa kuwaomba kura ya Hasla. Mtapatia Hasla kura? Mtapigia Hasla kura? Mtapigia Kufwela kura, gavana wetu ambaye anakuja? Na wapi kura Weta, kura ya na kura ya Makali, rafiki yangu wa Makali wa Kanduyi, na investor Webuye East. Mtatupatia pia Webuye East. Asanteni sana.
Asante. Dakika moja Mheshimiwa Osula kutoka Bumula.
Basi bandu be Bungoma mlembe. Wapi kura ya rafiki yangu Ruto? Iko wapi? Tuko pamoja, si ndio? Tarehe 9 tutoke mapema, usiende kwa shamba. Sawa sawa. Tuchunge kura, ukitoka toka na watu wawili. Hakikisha kura ya Weta tumeprotect. Sawa sawa. Luta ya speaker tumeprotect. Sawa sawa. Wapi ile nataka kuona ile nduru proper ya deputy president. Iko wapi nduru? Asante sana.
Asante. Nasiuma kutoka Sirisia kuja, alafu ndugu wa Tongareni ukuwe tayari pia ukuje useme moja ama mbili.
Basibe mulembe, lembe swa, lembe te. Sekaseli na siuma, siku hizi jina ingine ni kiboko ya jamaa wa kinyosi. Mnamjua? Tunapeleka yeye nyumbani asubuhi na mapema. Tena hakikisha Sirisia iko sawa, iko locked. Kura tuingize Kenya Kwanza. Tuko pamoja. Tuone chief, kura ya Chief Hasola. Huyo ni muungwana, huwa anarudisha mkono pande na sisi turudisha mkono. Asante.
Ndugu kutoka Tongareni, acha huyu muungwana aseme jambo.
Watu wa Kenya Kwanza, hamjambo. Kura ya Ruto, kura ya Lusaka na kura ya Chekwanda kule Tongareni. Tunataka tumalize ile uadui ambayo imekuwa ng'ambo hiyo.
Asante. Basi nichukue nafasi hii niweze kumuita mbunge wa Bumula Mheshimiwa Mwambu aje awasalimu.
Your Excellency, karibu Bungoma mara ingine tena. You are one of us, kwa maana umetuonyesha urafiki wa haki na urafiki wa kweli. Wewe tukiwa na shida umesimama na sisi. Mwabela ano nende omusakhulu niye bakhasonjola lusola ta. Mala kachwichwisye efwe bandu be Bungoma.
Bakho sindu sibi nga omundu musinde khukhuchuchwisya tawe. Kabali semwamanyile muli kabachuchise kalomile ali shame on you. Yani omundu nakhukhoma aryo ali nga ata okhomile mawo khusa. Na wewe Mheshimiwa Raila, hasira yako haiwezi shtua Mungu. Juzi wewe umesema ya kwamba ukipita kura utamaliza imani ya Mkristo. Wewe si wa kwanza, Farao alijaribu na akashindwa. Wewe si wa kwanza, Nebukadneza alijaribu na akashindwa. Na hasira yako haiwezi shinda hasira ya wananchi wa Kenya. Yale ambao mmefanyia mwananchi wa kawaida pamoja na ndugu yake ambaye anastaafu. Juzi mmekuja hapa mnatuambia mmeteremsha bei mbolea wakati sisi tunavuna mahindi. Mnadhania sisi ni wajinga wakati watu wenu wanapanda, sisi tunavuna na mnatudanganya. Saa zile sisi tunaanza kuvuna mahindi yetu, mnarudisha bei ya mahindi chini. Msidhanie sisi ni wajinga. Lakini wakati umefika, watu wa Bungoma, Mungu ameinua mtoto wa maskini aliyeuza mayai akauza kuku, anajua kulala njaa. Mungu amemwekea mkono, na Mungu akikubariki hakuna mwanadamu anaweza funga. Naibu wa Rais, tunataka kukuhakikishia ya kwamba in the next 11 days, just like any other Kenyans in this country, the people of Bungoma are going to confirm you as the next commander-in-chief of this country. Na hiyo hasira ya matajiri tutaishusha na kura zetu. Mnakubali watu wa Bungoma? Tarehe 9 mwezi wa 8, wiki lijao, rais wa Jamhuri ya Kenya ni nani? Ni nani? Gavana wa Bungoma ni nani? Seneta wa Bungoma ni nani? Yeyikinaga lusi lweyo mulio muno khutila omwami wekamma oluma khwakhulolelele omwana womukinikeu bali busya buli fwesi bukhale khumesa mwawulile bano bose limalilisi elino mundekerese bulayi. Omundu niye bakhasonjola lusola ta babukusu kakhafwa semukhola lufu ta kakhafwa mwarekerese semumala silindwa ta kakhafwa semukhala kimikoye ta kakhafwa semulotyanga tawe. Nata wakhamunyola munju nomukhasi womwana iso omupasi lulutolo malilo omwana kebele kebwane mawe.
Mulembe, jina langu ni Nancy Nanyama Kibaba. Mimi nimesimama kura ya Woman Rep kwa chama cha UDA. Ninataka niwaulize, mwasangalile hustler? Wangapi wamefurahia kuja kwa hustler leo? Mnakubaliana ya kwamba tukipata president mpya tupate mama county mpya? Nancy Kahangare, niko tayari kuwafanyia kazi. Asanteni sana watu wa Bungoma.
Basi niweze kumuleta mbunge Jagwa Aje aseme jambo kwa watu wa Bungoma.
Bungoma, weka mkono hivi. Alafu alisha yote pale. Haya, DJ, DJ. Mimi nimetoka Nairobi na watu wa Mount Kenya, tunataka kuwaambia tunawashukuru sana kwa sababu sisi tulikataa maneno ya kitendawili na nyinyi mmekataa maneno ya kitendawili. Kwa hivyo sisi wote tuko kwa njia moja na tunasema Rais ni William Samoei, ni William Samoei. Na nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wenu wakiongozwa na Weta na Mudavadi, akina Lusaka na wabunge wote kwa kuwaelekeza kwa ile njia. Vijana wetu watasaidika, wamama watasaidika, biashara zitainuka, ukulima utainuka na nchi yetu itageuka. Wapigeni makofi viongozi wenu. Nikimalizia, mnataka tuimbe kidogo? Mnataka tuimbe kidogo? Haya, dunia nizamishe ama uniweke niishi peke yangu, kwani ninapomwamini kila binadamu mwisho. Asanteni sana.
Asante sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Mama Roselinda Simiyu. Nataka kushukuru Mheshimiwa William Ruto kwa kupitisha kwamba atapatia vijana wetu bilioni 50 mfanyie biashara. Umefurahi ama hamjafurahi? Unataka 6,000 ama bilioni 50? Kwa sababu shilingi 6,000 wabibi wenyu wamekuwa wananyakuliwa na wazee, si ndio? Milioni 50 itawasaidia, mtakaa na mabibi zenyu kwa nyumba. Maulile kumutamba kulewamo maulile. Asante.
Asante Ruketero, dakika moja.
Haya, nikimirembe Yesu Kristo mumbe mlembe mlembe swa. Asante, mimi sitasema mambo mengi sana. Kitu ya kwanza ninataka nipikie president wetu William.
Babandu bebumula, babandu bakanduyi, khupa chikura makhutikiye Wetangula khumurakari asa abe sauti ingali mubunge lita. Kimila Yesu Kristo mulembe nono. Asante sana, thank you.
Evans, 1 minute.
Vijana fire! Vijana fire! Tunaambia Bwana Uhuru, rais ambaye anaondoka, hiyo asiri yako ambao unamwekea na rais ambaye anaingia William Ruto, wewe ulitawazwa Mlima Elgon. Sisi watu wa Mount Elgon tunaenda kuandika tambiko, utatoka katika ofisi siku 11 kama kifua imefura. Muko tayari vijana? Uhuru aende, Raila aende, aitembee kubwa kubwa, nione kama Ruto anaingia State House, Ruto anaingia State House. Asanteni sana.
Maisha ya mwananchi wa chini imesoroteka sana, na imani ya hawa watu wa chini iko kwako. Mungu anaenda kufanya ishara na utakuwa rais tarehe 9 mwezi wa 8. Tafadhali tunakuomba, masomo ya CBC hawa wananchi hawawezi kuimudu. Hali ya unga imepanda, hawa maisha ya mwananchi na Vile umesema maneno ya bottom up, hiyo ndio itakuwa hakikisho kamili kuinua maisha ya hawa wananchi wa chini. Lilondakho bandu befwe siembekho kechilanano mala kakhoma. Nesese nenya khubolela omuchuma nomumayina oliano nandi nowilengo mala onyole omwana alalanganga omundu ukundi ali baba newamukaba bulime fukulula omwana oyo otimasi sikila omwana sanyala kalanga omundu ali baba newe oli munju tawe. Noliano mala kuno kumwaka kwebasili nenya khubabolela bandu befwe shamutangasye osiosi muli kamakhuwa kasiembekho efwe khwasikhile endalo yaluno. Khwawulisane bandu befwe khemusaba nandi khukhola khuryo khwatima tawe. Sibala sino khwapile sibilu lukali nemala esiku yolile yomwana omutambi yesi khuruka sinano sibala sino mala ewe nenasi khwalekha khurura tarehe 9 khucha khupa ekura ta bakora babo balelayo. Wakati ya kumaliza madharau ya watoto wa matajiri ni tarehe 9. Mkenya yeyote mahali huko, inuka, amuka, tarehe 9 tumalizane na hii madharau ya watoto ya matajiri. Asante sana, wacha nipatie ndugu yangu aweze kuleta ndugu yangu aendelee. Thank you.
Asante my co-master of ceremony. Hapa nataka kuleta Senator Cherargei. Kuja uongee sasa. Senator. Senior Senator. Asante. Watu ya Bungoma ndio hawa.
Harambee! Wape kura ya William Ruto, nione kura ya William Ruto, William. Yangu itakuwa mambo mawili. Ya kwanza, si nyinyi watu wa Bungoma muko tayari? Are you aware freedom is coming? In the next two weeks tutakuwa na free NHIF card. Tutakuwa na Hustlers Fund. Are you aware freedom is coming? Tutakuwa na subsidized fertilizers na inputs kwa wakulima. Sasa nataka niwaulize, tarehe 9 mtaamuka saa ngapi? Mtaamuka saa ngapi? Mtaamuka saa ngapi? Mtapiga kura kwa Kenya Kwanza na William Ruto, si ndio? Ya mwisho, mnajua huyu spika wangu Kufwela, si mnamjua? Alikuwa spika wangu kule Senate na alifanya kazi mzuri. Mnampea ugavana? Wapi kura ya gavana Lusaka, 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 Lusaka? Na huyu Papa wa Roma tulikuwa na yeye Senate. Huyu Papa wa Roma mnampea seneta? Na ako na rusungu bana. Anakuanga na rusungu, si ndio? Huyu Weta, huyu Papa wa Roma, mnazakiongeanga hiyo rusungu huko Senate tunashtuka. Hiyo anaongeanga mpaka Mungu anasikia kule mbinguni. Si namna hiyo? Wapi kura ya Kenya Kwanza na William Ruto? Nione, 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 nione. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Asante sana my senior senator, Senator Cherargei, senator wa Nandi County. Salamu bulayi. Sasa kwa heshima nataka kuleta mtoto ya Roda, Omwami Kennedy Makelo Lusaka.
Haya, haya, harambee! Kenya Kwanza, kazi ni kazi.
Basi Mheshimiwa Rais wetu mtarajiwa, kabla sijasema moja mbili, wacha nimwalike Gavana Mandago kutoka Uasin Gishu aje awasalimie.
This one is for you. Hey, harambee! Abantu wa Bungoma mlio? Mlio? Sisi tumekuja hapo kwa mambo mawili. Tarehe 9 tunapiga kura. Mimi nilishangaa sana ati Raila anakuja hapa Bungoma, mahali mmempigia kura miaka nenda miaka rudi, anawaambia shame on you. Na bado kuna mtu Bungoma hapa anampigia kura?
Na bado kuna mtu Bungoma hapa anampigia kura?
Bado kuna mtu Bungoma anapigia Raila kura?
Bado kuna mtu Bungoma anapigia Raila kura?
Kwani nyinyi watu ya Bungoma mumesahau ni nani alifanya kijana wa Malwa akose nafasi ya kuwa rais?
Si ni Raila Odinga? Ni nani alifukuza Seneta Wetangula kwa kiti yake kidogo kwa Senate? Si ni Raila? Kwani hapa Bungoma bado kuna mtu anafuatana na Raila Odinga? Kuna mtu anataka kuwa kwa wheelbarrow aende Bondo? Abantu wa Luhya hapa, mko tayari kwa kura? Sisi tumekuja kuwaomba mjitokeze tarehe 9, na tunawaambia abantu hapa Bungoma, mbeko kura ya gavana Lusaka. Murio karikario, hii kura ya gavana mtapatia Lusaka? Huyu jamaa anaitwa Wangamati atembee aende na Raila Bondo. Tangu huyu Lusaka aende, naona mambo yenu hapa imekwama, lakini akirudi naona mambo inanyoroka sawa sawa. Na mbunge wa hapa mtapatia nani? Hadi nani? Na huyo wa mjini nasikia hajui bei ya wembe. Ambieni yeye hata bei ya wembe imepanda hapa, hata hakuna kunyolewa na wembe. Tutatafuta ile kisu ya buchari na ile miti ya kuwekelea na tukate kandevu wa na tumwambie Diogos, Diogos, mtapiga kura kwa Kenya Kwanza, watu ya Bungoma 100% tuunde serikali tarehe 9, tumalize hiyo madharau Kenya hii na vitisho baridi, alafu Kenya ikuwe moja. Mahasla muko mnasikiaje? Mtapewa loan haina interest, eh? Your Excellency, hata hii mwaka tutaoa, tutaanza kuoa. Shida ilikuwa imekuwa mingi. Harambee! Tafadhali rudisheni Lusaka akuwe gavana wenu hapa Bungoma, na mimi nitakuwa kwenda kuwa seneta yake sasa. Asanteni sana na Mungu awabariki watu ya Bungoma.
Haya, tunaenda haraka. Nataka niwaulize ma MCAs wetu wote wasimame mahali muko. We want to recognize you and appreciate ile kazi. Kwa deputy governor wangu asimame, Mama Jennifer Mbatiany, ndio huyo, msalimie, msalimie. Nataka pia nitambue deputy governor wa Nakuru ako hapa. Eh? Kericho, amuka mama, sasa ndio tume. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nataka niseme mambo machache kwa sababu mimi nitabaki na hawa watu hapa nikiwa gavana wao. Wafanyi kazi wa serikali hapa ambao wamenyanyaswa sana, wameumia miaka 4, miaka 5. Mimi kwanza nataka niwaombe kura yenu, na ya pili niwaambie kwamba nikirudi hapo mambo yenu tutarudisha mambo ya bottom up na mambo ya biashara. Mimi wakati nilikuwa hapa tulikuwa na kitu inaitwa trade loan. Nikirudi kama governor nitaanzisha trade loan kushikanisha na ile itakuwa Hustler Fund ili tuweke pesa kwa mfuko ya mtu wa Bungoma. Tunataka tukuonyeshe kuvua samaki wala sio kupatia samaki, yaani kupatia ulobo ulobe ngeni yako. Ya tatu, nataka kufanya 24 hour economy. Wakati nilikuwa hapa tulikuwa na street lights na taa katika soko zetu. Tulikuwa tumehakikisha mama wanafanya biashara mpaka saa 2, saa 3, saa 4, walizima zote. Nikirudi nataka kufanya hiyo mambo ya street lights, town yetu nyingi zikae sawa sawa. Pia na
Budget ya 12 billion.
Nimepiga hesabu kwamba itawezekana kwamba katika kaunti ya Bungoma nitapeana kitu inaitwa tax holiday, yaani siku 2 kwa wiki na public holidays watu hawatalipa ushuru kaunti hii ya Bungoma, ili tuweze kusaidia mfanyabiashara wetu. Ya nne, na nimeanza tayari, Your Excellency, ni kuweka kitu inaitwa ICT hubs katika kaunti hii. Tayari nimeweka wifi, lakini nitaimprove nikiwa governor ili vijana wetu waweze kuaccess mambo mingi online kwa kutafuta kazi na vitu kama hizo, wafanye hiyo kazi.
waweze kuaccess mambo mingi online kwa kutafuta kazi na vitu kama hizo, wafanye hiyo kazi.
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Tuko pamoja, tuko pamoja. Na hapa nimezunguka, Mheshimiwa Naibu wa Rais, we are over 70%.
Na hapa nimezunguka, Mheshimiwa Naibu wa Rais, we are over 70%.
Mwenyewe alikuja akasema sasa sisi tuko
Mwenyewe alikuja akasema sasa sisi tuko na 40% tunapatia Ruto.
na 40%
Sasa tuko huko juu na tutahakikisha kwamba tutaleta hizo kura zote tarehe hiyo ikifika. Wale watapigia Mheshimiwa William Samoei Ruto, hebu nione. Wale watapigia Baba wa Roma, wale watapigia governor. Nikimalizia bandu befwe, Mukhebila mwekeresya kamapwoni kamachuka ta. Mwakhayima chikhu sirekerese kaliya tawe. Mukhakholakho murio mwekeresya kamachuka mapwoni machuka, wachane nayo. Wacha nichukue nafasi hii kwamba Mungu atupatie afya, Mungu atupe uzima.
Thank you. Vale bebe Bungoma mulembe. Mulembe swa. Mulembe te. Mulembe mia. Muli moyo. Mwasimile khubona Chief Hustler, Rais wefwe wa kharano. Mwasimile khubona wanda yefwe Mudavadi. Mwakaribisye bakeni befwe bosi nalimo kufwela. Ndugu zetu wa Bungoma, leo tumekuja hapa kwa mkutano wa kitaifa. Tumeleta rais wetu mtarajiwa ambaye ako na siku 9 peke yake kuingia State House kwenda kujenga serikali mpya. Tumetembea Kenya mzima na alisema lazima akuje Bungoma. Khubela Bungoma anone kechile kamanga one luluya, kamanga yo kumoyo ne kuninile, amanga yo ne mumuwele luyali, ne mumuwele lukhole, ne mumuwele kamani. Khwakendile Kenya mufu, mala Kenya yafukilile, Kenya yelekhulile. Ndio mnaona vile mambo inaenda. Juzi mumeona rais wetu ambaye anastaafu anaambia Wakenya ati mtajua mimi ni president. Wewe ndugu yetu Uhuru, nani hajui wewe ni president? Baada ya siku 9, nani hajui utaanguka na Raila? Nani hajui sisi tutakulinda ukistaafu? Na nani hajui kwamba tutazidi kukuambia uachane na IEBC ifanye kazi yake? Achana asiachane? Achana asiachane? Sisi kama Kenya Kwanza tunawaambia Wakenya wote, musiuziwe uoga. Wale ambao wanaitisha machifu Matiang'i na Kibicho, na wameambia watu wa hapa chini mpaka hata county commissioner wetu hapa, wanaita machifu na kuwatishatisha. Nyinyi ndugu zetu wa chifu ni watoto wetu. Wachana na hii serikali ambayo inaenda. Yaani serikali sikele silala silikhuliola lie lirofu sisindi silimungani ya siasa okilonda horiena khwenya khumubolele bandu befwe mbo mwabone omusakhulu we khunyanja nakabele mubungoma akasimama Kimilili akasema, hii watu wa Bungoma, mbona Ruto ako 60% na mimi niko 40%? Bwana Kitendawili, Ruto is not 60%. Ruto is 88%. Ruto is not 60% and he will not be 60%. And we want to remind you, the people you told shame on you, ndio walizaa Wamalwa kijana mwenye ulipigia Thika. The people you told shame on you, ndio walizaa baba wa Roma mwenye ulifukuza kwa Senate. The people you told shame on you, ndio walipigia baba yako kura 1992. The people you told shame on you, walikupigia kura 1997, wakakupigia 207, wakakupigia 2013, wakakupigia 2017. Nao asante ya punda ni nini? Asante ya punda ni We want to remind you that kura ya 2022 is going to teach you a lesson that you'll go to retirement with. Itakuonyesha ya kwamba madharau haiwezi kukusaidia, kiburi haiwezi kukusaidia. Umeshika kiburi mpaka unatuambia sisi wewe ni Mluya kuliko sisi, na unajua hiyo ni uongo. Sisi kama jamii hapa Western tukiwa na Wateso na Wasabaot na nyinyi Waluya mlio wengi na jamii zile tunakaa nazo. Hata jana nimekutana na jamii ya Wakikuyu hapa Bungoma, wote wamesema kura yao ni ya Kenya Kwanza. Nataka kuwaambia ndugu zetu, sisi hatutafuti tu kura. William Ruto na serikali yetu ya awamu ya tano yenye sisi tuko na share, tuko na mpangilio. Hapa Bungoma mnajua Nzoia imekufa, iko mahututi. William Ruto tayari ametuambia, and we are believing him because he has no history of not telling the truth, ya kwamba Nzoia tunaenda kuenda kiwanda mpya na kuweka pesa ya kutosha kufufua kiwanda hicho. Mumias vile vile, na zile viwanda zingine zinatakikana hapa. Pale Mount Elgon tumesema tunaenda kujenga viwanda vya majani chai ili kuinua uchumi wetu. Na nyinyi vijana wetu, nyinyi ndio mnaumia zaidi. Muna familia, hakuna ajira, hakuna malipo, hakuna kitu chochote. Serikali ya Kenya Kwanza is going to focus kwa mtu wa chini. Hiyo ndio tunaita bottom, bottom, bottom. Wangapi hapa wanasimama na bottom up agenda? Hiyo inamaanisha Kenya Kwanza tukiingia kwa serikali, Shylock biashara yake inakwisha. Nyinyi mtaweza kupata Hustler Fund ambaye itateremka mpaka hapa kwa ward, mpaka kwa constituency, pesa ya kuinua vijana wetu, mama zetu, watoto wetu, ili muweze kupata pesa mfukoni. Si vijana mnajua kama huna pesa mfukoni hata huwezi kukatia demu. Utaweza kweli? Yaani bolu mine moni na kubolanye wafule wezi ukhupileze kumulusi. Nono sahi khwenya kubadilisha bindu. Mulakenda nafwe. Jambo la tatu, hapa Bungoma sisi kama Kenya Kwanza tukiwa Ford Kenya, ANC, UDA, zote candidate wetu wa governor ni Kufwela Lusaka Makelo Kenneth. Mtampigia kura? Wacha nione kura ya Kufwela. Hapa Kanduyi tuko na kijana yetu wakili shupavu, former speaker wa County Assembly ya Bungoma, anaitwa John Makali. Si huyu mnamjua? Mutampatia kura? Omundu welunwanu achengo ta. Yani babe na abasayi alinga kimi engi pweko fule samila elo ta. Hata lumuli lufunikhane pwep ipamwilo. Nono musoli ino niyo chakhuba MP wefwe. Mulamu wekura. Mulamu wekura. Nenya khumusaya bandu befwe. Omanye Bungoma efwe khunaamua aba khwamuwe. Munabola muli tawe aba, munabola muli tawe aba, bolakho muli Raila tawe, Azimio tawe, Wamunyinyi tawe, Wangamati tawe, Eseli tawe. Mupigie kura lineup yetu ya Kenya Kwanza. Sisi kama jamii ya Kenya Kwanza, we are happy with all our candidates. Muwapigie kura tujenge nchi yetu. Jambo langu la nne, wewe Rais Uhuru Kenyatta na timu yako ya Matiang'i na Kibicho, tukizungumzia hapa Bungoma, please leave Chebukati alone. Leave Chebukati alone. Chebukati holds a constitutional office.
guaranteed by the law and the constitution to deliver a free, fair and verifiable election. Wewe umeanza kusumbua Chebukati, unamtumia polisi kumtishatisha na kufanya mambo ambayo haieleweki. We know for a fact that the DCI and the IG cannot go and harass Chebukati without your sanction, because you run this country like a personal empire. And we are telling the people of Kenya, in the event anything happens to Chebukati, we shall hold you squarely liable and we will deal with you firmly. Si Chebukati ni mtoto wenu? Yaani bamubiyile za khubela salwano. Efwe khufukilila kamene akatawe. Wangapi wanasema Chebukati aachwe afanye kazi yake? Ile mambo mnajaribu kufanya, we can see right through you. You have been trying to dismember the electronic voting process so that you can go to the manual process and cheat. Kenyans are too enlightened to let you do that today. Sisi tunajua na tumeambia IEBC, we shall be your last line of defense. We shall hire the best lawyers to defend you. We shall bring people on the streets to defend you in case the Azimio coalition are pursuing their reckless agenda of going to cheat in elections. In 2017, the Azimio candidate said, no electronic voting, no elections. Amepiga pautan, sasa anasema no manual voting, no elections. My friend, tell us what you want. You can't have your cake and eat it. Unataka manual, unataka electronic. We have spent billions of taxpayers' money to buy electronic gadgets. They must be put to good use. Na sisi kama Kenya Kwanza tunajua hii kura tumetongoza wananchi, wametusikiza, wametuelewa, wametukubali, wametuahidi watapiga kura. If you have been unable to campaign, rest in peace. Let Kenyans vote and bring in the government of Chief Hustler. Wangapi mnasema mtapigia ndugu yetu William Samoei Ruto kura? Na mnajua hata kwa Biblia wale wafuasi wa Yesu walienda kwa Yesu wakamuuliza, na kwa hii mambo yako tumeacha bibi, tumeacha nyavu za neti, tumeacha familia, tunakufuata, iko nini ndani yake? Mnakumbuka hiyo? Sasa nyinyi hii kura mkipiga, mjue muko na share yenu hapo ndani. Musalia na Weta wako na 30% ya serikali, mawaziri 30%, ma PS 30%, mabalozi 30%, kwenda kwa majeshi 30%, walimu 30%, kwenda kwa polisi 30%. Basoleli abwenamu mubona muriena, mubona muriena. Nemalilizya bandu base ba Bungoma. I stand before you to salute you. Nawatolea kofia. I am what I am because of you. I speak the way I speak because of you. I carry the respect I carry because of you. And I carry it on your behalf. Everywhere I go, I'll go with your interests, I'll go with your dreams. Everything I do, I remember that I have a bigger constituency behind me that I must fulfill, I must carry. Nemumbo na muri bandu base ngendela mani kenywe. Basoleli bali nikhebukha semubona ta, aba banjolilekho. Ne nikhebukha nemubonenye nengenda nekhandiaba. Bali mbwa yakhaba bali yang'a okipila khusoko, lakini socha wakipila engo ta. None efwesi nekhwolande khusikikha, mulasikikha, mulasikikha, khembonekho khubone. Ford Kenya, Ford Kenya, Simba, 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 usawa, haki na ukweli. Mulape kura bulayi. Mukhakhola muli mwamambya chisoni ta bandu basi. Mukhakhola muli mwamambya chisoni ta. Ese sendi sibya syenywe, sendi kwena yenywe mulusiba, sendi papa wa Roma. Mulema nase, mulakenda nase, nende timu ino yosi. I love you, my people. I'll stand with you, I'll walk with you, I'll go everywhere with you. Sasa wacha nichukue hii nafasi niite ndugu yangu Musalia Mudavadi. I think,
Very good job. Excellent.
thank you. Haya, nga Musalia na kecha, tunaleta salamu za Mama County Catherine Wambilianga, hayuko hapa, she's unwell, she would have been here with us. Mumusabile wela anyole kama niko. Nono khakhulanga omusale wefwe. Omanye kamakhuwa ke Baluya, bandu babolanga bali omuragoli nomubukusu sibakendela alala ta. Sibalomanga baryo, oyino ama waye, oyino kama waye, semwabone khwawambanile, khuli alala namwe sekhuli alala. Mulema nafwe, mulema nafwe, we shall do the best for you.
Haya, leo ni ma DVD. Hata mimi na tamaa ya hiyo earthquake. Kijana anataka earthquake. Tuzungushe moja, yaani watu wa kuzimia wapate kizunguzungu mpaka tarehe 9, wajue nini, wajue kwamba mambo imekwisha, si ndio? Weka moja, zungusha ile ya Bungoma, sema earthquake, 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 earthquake. Asante sana. Sasa mimi nitalenga haraka kwa sababu tunataka hii habari iende mapema, ifike kule natakana ifike, Wakenya wajue tumeamua. Kurihala. Point number 1. Mimi nataka niwahakikishie. Haya sasa. Point number 1. Mimi nataka niwahakikishie kwamba tumeamua tarehe 9 mwezi wa 8, Rais wa Jamhuri ya Kenya kupitia kwa upendo wenu, kupitia kwa kura yenu, atakuwa William Samoei Ruto. Tumekubaliana? Hebu nione kama tumekubaliana. Na huyo Ruto yuko wapi? Elekeza mkono huko nione. Ni huyu. Ni huyu. Asante sana. Jambo langu la pili, sisi tunataka kura za amani. We want peaceful elections and we want a peaceful transition. And we want the President of the Republic of Kenya, the outgoing president, to hand over the realms of power to William Samoei Ruto properly, legally, constitutionally after the election of this year. Tunasema hivyo kwa sababu tumeona dalili ambayo si nzuri. Na mimi nataka niambie watu, tafadhali, we want a process that will be respected. Mr. President, you owe it to the people of Kenya. You will remember that when you took the oath of office for the second time, there was a game that was being played kwamba watu wengine wawe na parallel oath. Mr. President, you know that that was illegal, it was unconstitutional. It is time for you to correct the situation, to make sure that in Kenya we shall never, ever have a situation where somebody will believe that they must have a parallel swearing-in ceremony. Mr. President, we are looking up to you to To make things right. Mr. President, we want you to make sure and you instruct your Minister for Communication, wakikaa na Chiloba, ambaye ni Director of the Communications Authority, Mr. Mucheru Chiloba, and Mr. President, we do not want the airwaves to be disturbed during this process of election. Your Minister for Energy awache kuzima stima wakati Ruto anazungumza. Na your Minister for Energy asizime mataa na stima siku ya kupiga kura na siku ya kuhesabu kura. We do not want those shenanigans. Tunataka kila kitu kiwe sawa. We want a peaceful process. We want a peaceful transition. We do not want the social media to be disturbed. We do not want the media houses to be disturbed. We want everybody to know what is going on in real time so that Kenya can be peaceful. Mr. President, Mr. President, today umeenda umefanya the trooping of colors. Unasema kwaheri kwa majeshi. Juzi uliandaa karamu ya kusema kwaheri kwa wale wafanyakazi wako wa State House. That is in order. Mr. President, do not call people on the side and tell them that you want to remind them, that you want them to know who is the president of this country. Mr. President, for the last 10 years, we know you have been the president. However, Mr. President, if you want them to know that you are the president of this country in the last 8 days, yes, we shall tell them you're the president. But you are the president ambaye aliongeza bei ya unga. You are the president ambaye aliongeza bei ya mafuta. You are the president who refused to work with your deputy president. Yes, you are the president who has made it very difficult for us to settle because our debts are too huge. Yes, Mr. President, if you want us to remind them in the last 8 days that you are the president, then we are telling them, yes, you're the president, and you have left us with a heavy burden, Mr. President. Kwa hivyo sisi tunasema tunataka tarehe 9 uchaguzi wa amani. Tunataka IEBC ifanye sawa sawa. Hatutaki airwaves zisumbuliwe, hatutaki stima ikatwe. Sisi tunataka kila mtu ajitokeze apige kura kwa njia ya amani. Na mimi naomba pia wale ambao ni the religious leaders, do not remain silent in this moment. This is the time for you to counsel the people of Kenya, for you to counsel everybody, particularly the politicians, so that we have a peaceful transition. This is the time for the international community. Don't be silent anymore. This is the time for you to say that our respect will be earned from a free and fair election. This is the Kenya we want. And the person to lead us into this new Kenya is William Samoei Ruto. Kurihalara, kumehala, kurihala. Hapa Bungoma, Lusaka tik. Hapa Bungoma, Weta tik. Hapa Bungoma, Kenya Kwanza tik. Sisi tumeamua. Tumeamua. Si nimesema? Mnataka makali nitaje hivyo? Haya, sasa. Sasa mtatuunga mkono. Mtatuunga mkono. Wale jamaa waende kupumzika. Sisi tunataka president ambaye anashika steering wheel sawa sawa. Si namna hiyo? Hapana, yule jamaa ambaye Uhuru ameshika remote. Si mnamjua? Ameshika remote. Uhuru anafinya remote. Anasema left, jamaa anaenda left. Anasema right, anaenda right.
Anasema rewind, anarudi nyuma. Anasema forward, anaenda mbele. Anasema pause, ana pause. Juzi Uhuru amefinya skip the debate. Jamaa katoroka debate. Simuliona? Simuliona? Nairobi, nyinyi Waluhya. Nyinyi Waluhya. Capital city ya Nairobi. Eh? Capital city ya Nairobi. Eh? Kijana wenu mmoja who had invested to become the governor of Nairobi, Tim Wanyonyi, akatumia mali yake, pesa yake, ndoto yake ikazimwa na ODM na Raila. Wakatafuta wale wengine. Sisi tumefufua ndoto ya Tim Wanyonyi, tumefufua ndoto yenu kupitia kwa Johnson Sakaja na kupitia kwa Kenya Kwanza na kupitia kwa William Ruto. Kuriharara, muko tayari? Sasa hata mimi nimemaliza, sitaki kusema mengi. Nataka nirudishie Papa, ama ni Papa wa Roma. Haya, haya, tingiza tulete Mheshimiwa William Ruto.
Haya, haya, wangwana wa Bungoma, hamjambo? Bungoma mulembe, Bungoma muli moyo, muli balamu, musangalile. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono jameni, Bwana Yesu asifiwe. Hey! Kwani mpaka wale wako kule mwisho wanasema tuko pamoja. Hebu nione tena mpaka kule mwisho. Asalala. Basi wangwana wa Bungoma, kwanza mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa Ingo. Nawashukuru tena kwa sababu mumekuwa wangwana, mumekubali tutembee pamoja safari hii mpaka tufike tarehe 9 mwezi wa 8 tukiwa pamoja. Na wauliza watu wa Ingo, mumekubali Omwami Musalia Mudavadi na Omwami Moses Masika Wetangula wafanye kazi na huyu hasla? Munasema twende mbele pamoja. Hebu nione wale wanasema tumesema mbele pamoja. Asanteni sana jameni. Maombi yenu na makubaliano yenu, nataka nichukue nafasi niwashukuru hawa viongozi wenu mashujaa wa Mulembe Nation na viongozi wa taifa letu la Kenya. Huyu Musalia na Weta walikataa utapeli na ukora na wakasema tutaunganisha Kenya nyuma ya Wakenya wote, na ndio sababu leo Kenya Kwanza iko Kenya, kutoka Mombasa mpaka dunia mzima. Tumeunganisha taifa letu la Kenya kwa sababu hawa viongozi walijitoa, they were selfless and they stood for what is right. And my good brothers, my elder brothers, Moses Masika and MM Mudavadi, I owe you, my brothers, and one day we will pay back in equal measure. Nawashukuru hawa wangwana nyumbani, nawashukuru Wakenya wote waliokubali tutembee hii safari pamoja. Na nyinyi watu wa Bungoma, nataka niwaambie hivi, tumeungana sisi wote kwa sababu tunataka kubadilisha siasa ya Kenya. Siasa ya Kenya hapo nyuma Imekuwa siasa ya ukora na utapeli. Watu wanakubaliana, alafu wengine wanafanya ujanja na wanatapeli wenzao. Tumesema we are opening a new chapter of politics free of deceit and free of conmanship so that we can move this country to the next level. And I want to commit to the people of Kenya that what we have said, we will match it with what we will do, because that is the essence of leadership. Mimi nataka niwaambie, mumesoma manifesto yetu. Tumesema kama Kenya Kwanza, ajenda yetu namba moja sio kupanga mambo ya vyeo na mamlaka na katiba. Ajenda yetu nambari ya kwanza ni kupanga uchumi na kupanga mambo ya wananchi wa kawaida, sio viongozi. Tunaelewana jameni? Na ndio mumeona kwa manifesto yetu tumesema ajenda yetu namba moja, tunapanga kushukisha na kupunguza gharama ya maisha katika taifa letu la Kenya. Bungoma tunaelewana? Nyinyi mnajua wangwana wa Bungoma. Kabla ya mambo ya handshake, bei ya mbolea hapa Bungoma ilikuwa shilingi 2,800. Leo bei ya mbolea hapa Bungoma ni karibu 7,000. Ni kweli ama si kweli? Bei ya unga ilikuwa shilingi 90. Leo bei ya unga ni 200 karibu na 50. Ni kweli ama si kweli? Hawa majamaa wa handshake wametuharibia, hawajatuharibia? Wametuharibia, hawajatuharibia? Waende nyumbani, wasiende nyumbani? Waende nyumbani, wasiende nyumbani? Na ndio tumesema kama Kenya Kwanza, tutapunguza gharama ya maisha kwa kumsaidia mkulima aweze kuzalisha chakula zaidi. Na ili mkulima aweze kuzalisha chakula zaidi, tutapunguza gharama ya mbolea kutoka 7,000 mpaka shilingi 2,500. Tutawapatia mbegu na tutahakikisha kila mkulima anaweza kukopa pesa ya kutengeneza mazao yake. Mkulima akipata mazao zaidi, ataweka pesa kwa mfuko na chakula itapatikana kwa wingi, gharama itapungua na kila Mkenya ataweza kulisha familia yake. Tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Bungoma jameni, tunakubaliana? Mimi nataka niwaambie hivi, tatizo tuko nayo Kenya hii ya njaa ni kwa sababu viongozi wengine kama huyu mtu ya kitendawili na wenzake hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hawaelewi kulala njaa ni nini. Wanasoma njaa kwa magazeti. Na ndio mimi nawaambia tafadhali, mwaka huu tuchague serikali ambayo inaelewa matatizo ya mwananchi wa kawaida hapa Kenya. Serikali ambayo itaelewa maana ya kupunguza gharama ya maisha na kupunguza gharama ya chakula, ili tuwe na taifa ambayo haina matatizo ya njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Bungoma tunaelewana? Mimi nawauliza wewe mtu ya Bungoma, kama utapatia mtu mwenye hajawahi kulala njaa, anasoma njaa kwa gazeti, ati apunguze gharama ya maisha, ati apunguze gharama ya chakula, si huyo jamaa atazunguka mpaka Yesu arudi kabla hajajua atafanya nini? Ni kweli ama si kweli? Mutakubali tuunde serikali inaelewa matatizo ya wananchi jameni? Hebu nione wana anasema tutafanya hivyo. Jambo ya pili, Bungoma, jambo la pili, mimi nawauliza jameni, tuko na vijana wengi kwa hii mkutano. Vijana mko? Vijana mko? Mbona sikii sauti ya vijana wa hapa Bungoma? Vijana mko? Mimi nataka niwaulize jameni, sasa nyinyi mlio wazazi, hawa vijana hawa ni watoto wetu, tumewasomesha, wengi wako na certificate, wengine diploma, wengine degree. Ni kweli ama si kweli? Tatizo kubwa ya hawa vijana ni ajira, mahali ya kufanya kazi na biashara. Mimi nawauliza wazazi na nawauliza nyinyi, kubali mwaka huu tupange vile hawa vijana watakuwa na ajira. Na tumesema kama Kenya Kwanza, We not only have a plan, we have a Marshall Plan on the employment of these young people. And we have committed ourselves that we shall invest every year 200 billion shillings in textile, in leather, in agro-processing, in value addition, in manufacturing, in housing, so that we can create enough job opportunities for these young people, so that every young person can contribute their talent, their knowledge, and their energy in driving the economy of our country and building a nation that everybody will be part and nobody will be left behind. Jameni vijana, vijana wa Bungoma, mimi nawaomba kwa unyenyekevu, nyinyi vijana wa Bungoma mumakinike. Nataka niwaambie, wewe kijana wa Bungoma usiende kupiga kura kiholela. Fikiria, upige kura mahali kuna mpango ya wewe kupata ajira ili ujisimamie, usimamie familia yako na ujenge taifa lako la Kenya. Vijana tunaelewana? Vijana tunaelewana? Mimi nataka nirudie, tumesema kama Kenya Kwanza tuko na Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana, na tumesema tutaweka bilioni 200 kila mwaka kujenga textile industry, leather industry, wood industry, manufacturing, agro-processing, value addition, housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana so that we can tap the talent of these young people in driving the economy of our country. Ndugu zangu watu wa Bungoma, mimi nawaambia kwa ukweli, wale tunashindana na wao hawana mpango, hawana sera. Mimi nauliza nyinyi Bungoma, kwani yule mtu ya kitendawili ni mgeni kwenu? Mnamjua ama mjui? Mnamjua ama mjui? Ako na mpango yeyote? Hata akija hapa Bungoma, si atakuja na ile story yake, vijana TV, vijana Tialala, vijana Ria, alafu anaondoka. Mimi nauliza nyinyi, tukiendelea na hekaya ya Abunuwasi ya Tibim na Tialala, si hawa vijana watapotea? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, vijana wa Bungoma, vijana wa Kenya, vijana wa Ingo, tafadhali mkubali tutembee pamoja, mpige kura tarehe 9 mwezi wa 8 kwa mpango ya ajira ya hawa vijana, ili kila kijana Kenya aanze kuchangia katika kupeleka taifa letu mbele. Tumekubaliana jameni? Jambo la tatu, tumesema kazi ni kazi. Ni kweli ama si kweli? Si ndio? Tumesema kazi ni nini? Tumesema mwaka huu vile tunapanga ajira ya hawa vijana, lazima pia tupange biashara ya wale waliobaki. Na tumesema tutaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa ya serikali, vile vile biashara ya mwananchi wa kawaida hapa Bungoma, wale mnafanya kazi madukani, wale mnafanya kazi sokoni, wale mnaendesha bodaboda, mjue mwaka huu tunaweka bilioni 50 katika hazina maalum ya micro and small enterprise, ili nyinyi wafanyabiashara wa chini muweze kupata pesa ya kuinua biashara yenu. Mnanielewa? Na hiyo pesa tumesema hauhitaji security, hauhitaji logbook, hauhitaji title deed na hakuna kulipa interest. Wewe utakuwa bora uwe mwanachama wa sacco, uwe mwanachama wa cooperative ama uwe mwanachama wa kikundi, utapata hiyo pesa, utalipa bila interest na utainua biashara yako, ndio tuanze kufukuza umaskini kule mashinani. Mnanielewa jameni? Na vile vile ili tuweke heshima kwa biashara ya kila mtu. Nyinyi mnajua hii Kenya iko na madharau mingi. Si mnajua hii Kenya iko na madharau mingi? Si mlijua hao watu wa kuzimia walikuwa wamesema ati wanataka kufunga biashara ya bodaboda pale nyuma? Si walikuwa wanataka kufunga biashara ya bodaboda? Ati kuna wakora wengi, tukawakataza. Juzi mumesikia huyu mtu ya kitendawili ati hata yeye anataka kufunga biashara ya mtumba, ati kwa sababu wanauza nguo ya maiti.
Huyu kitendawili kichwa yake ni mzuri kweli? Nyinyi mkipima kichwa yake ni mzuri? Amechanganyikiwa hajachanganyikiwa? Namwambia mzee, tafadhali punguza madharau kidogo. Hata hawa wanaovaa mtumba pia ni Wakenya, sio wakimbizi, sio wageni wa mtu. Hawa ni Wakenya na hakuna mahali wanaenda. Mtaanza kutuzoea kwa sababu hatutoki Kenya hii. Kwani kuna mtu atahama Kenya kwa sababu amevaa mtumba? Si kila mtu wako Kenya hii. Nawaambia hawa majamaa, please, hata kama mmezaliwa vile mmezaliwa, na hata sisi tumezaliwa vile tumezaliwa, sisi wote tuko kwa hii Kenya. Nyinyi mnanielewa? Na ndio mimi nawaambia watu wa Bungoma, msikubali hawa watu watuuzie mambo ya madharau, wakuambie, wakudunishe ati wewe huna maana kwa sababu umetoka jamii ya chini ama kwa sababu umevaa mtumba. Mimi nataka niwaambie, mimi nikisimama hapa William Ruto, mimi nimelelewa na mtumba, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya leo. Nyinyi mnanielewa? And I want to promise you, watu wa Bungoma, mimi nataka niwaambie, mwaka huu itawezekana mtoto wa tajiri wataketi meza moja na mtoto wa maskini, kwa sababu Kenya hii ni yetu sisi zote. Ndugu zangu watu wa Bungoma, tunaelewana? Msikubali hii madharau ya hawa watu. Tumekubaliana? Yes. Watu wajue sisi hapana masquatter kwa Kenya hii, na sisi si wageni wa mtu, na sisi hatujaalikwa na mtu Kenya. Sisi ni Wakenya na hatuondoki. Na kama wako na maneno watatuzoea, kwa sababu hakuna mahali tunaenda. Kwani mtaondoka hapa Bungoma? Si hawa jamaa watatuzoea? Na wakizidi tukutane kwa debe, ndio tuone kama huko kwa debe kuna kura imevalishwa mtumba. Kwani kutakuwa na kura mtumba kwa debe? Kutakuwa na mtumba kwa debe kura? Si hawa watu watajua hawajui? Watajua, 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 watajua hawajui. Bungoma tumekubaliana? Bungoma tumekubaliana? Nawaambia jambo la nne, tumesema tutakuwa na bima ambayo itasimamia malipo ya hospitali ya kila mtu. Hakuna mtu tena atauza mali yake kwenda kulipa bill ama malipo ya hospitali. Kila Mkenya utaenda hospitali utibiwe na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu gharama ya hospitali italipwa na bima ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Mimi nawaomba, nimekuja hapa kwa niaba ya jeshi yetu ya Kenya Kwanza. Tafadhali watu wa Bungoma tunawategemea. Mtasimama na sisi? Tunawategemea watu wa Bungoma, mtasimama na sisi? Tumekubaliana hapa Bungoma, kampuni yenu hapa ya Nzoia, kampuni ya Mumias, tumekubali mbali na kuondoa ile madeni yote ya serikali, pia tutalipa madeni yote ya makampuni zingine ili Nzoia na Mumias iwe free of debt. Na mbali na hiyo, tutaweka pesa ya serikali bilioni 5 kwa kila kampuni tuweze kuitengeneza upya, ndio watu wa hapa, wakulima wa hapa wafaidike na hii kiwanda, na turudishe kilimo ya miwa mahali wananchi wanajua ilikuweko. Tumekubaliana jameni? Jameni, watu wa Bungoma tunawategemea. Tutatembea pamoja, tutatembea pamoja. Hebu nione wala anasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Niliona mzee wa kitendawili amekuja hapa amekasirika sana na nyinyi, ati kwa sababu mmekataa Tibim na Tialala. Mimi namwambia mzee wa kitendawili, tunaelewana jameni? Wacha kusema 60%, 40%. You are misrepresenting facts. Hapa hakuna 40% yako hii Bungoma. There is no more 40%. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu wewe huna agenda, wewe huna mpango, wewe huna plan. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Bungoma. Mimi nawauliza watu wa Bungoma, Si tulikuwa na debate pale? Si nilimngojea mzee wa kitendawili? Alikuja? Mulimuona? Si aliingia kwa nyasi? Si aliingia kwa kichaka? Alitoroka hakutoroka? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi wangwana wa Bungoma, mtu ambaye amepatiwa nafasi akuje ajieleze, akaingia kwa nyasi kwa sababu hana plan, hana agenda, hana mpango, amezoea tibim na tialala. Na unajua pale kwa debate angeweza kuleta tibim, kwani angeleta tibim pale? Angeweza kuleta tialala pale? Pale kulitakikana mpango. Yule jamaa akaingia kwa nyasi, na mlisikia ati vile alisema, ati alituambia ati alikosa kwa debate ati kwa sababu ako na shida na William Ruto. Mimi namwambia bwana Kitendawili, wacha utapeli my friend. Wewe ulitoroka debate kwa sababu haungeweza kujibu maswali. Nilikuwa nimekungojea pale kwa debate utuambie mambo ya KEMSA imeendaje. Nilikuwa nakungojea pale kwa debate utuambie mambo ya Big Four uliharibu kwa nini. Nilikuwa nakungojea pale kwa debate, kwa nini umeongeza bei ya unga mpaka 230? Nilikuwa nakungojea pale kwa debate, kwa nini mumeongeza bei ya mbolea kutoka 2000 mpaka shilingi 7,000? Huyu bwana Kitendawili akatoroka akaingia kwa nyasi. Ni kweli ama si kweli? Ati alafu akasema ati ako na shida na mimi. Mimi nataka nimuulize mzee wa kitendawili, my friend, kama wewe uko na shida na mtu mmoja anaitwa William Ruto, Wakenya karibu milioni 30 walikuwa wanatungojea watusikize pale kwa debate. Kama wewe uko na madharau na mimi, wewe pia uko na madharau na Wakenya milioni 30. Ni kweli ama si kweli? Huyo jamaa amezama hajazama? Mimi nauliza nyinyi watu wa Bungoma, jamaa mwenye ametoroka debate, ameogopa William Ruto, anaweza kupambana na Al-Shabaab? Atapambana na materrorist? Si ataingia kwa nyasi vile vile? Mnataka jamaa mwenye ataingia kwa nyasi ama jamaa atakabiliana na hao watu? Tunakubaliana? Bungoma tumekubaliana? Kura ni ya Hasla ama kitendawili? Kura ni ya nani? Ni ya kuzimia ama Kenya Kwanza? Hebu nione kura ya Kenya Kwanza, nione kura ya Kenya Kwanza, nione kura ya Kenya Kwanza. Mimi nawaomba watu wa Bungoma, tafadhali, si mnaona huyu mzee ameanza ile mambo yake? Si mumesikia anagombana na Chebukati? Si mumesikia anagombana na IEBC? Si mmesikia ako na shida na register? Si mmesikia ako na shida sijui na form what na form what? Hiyo ni dalili tosha kwamba huyu jamaa atakataa matokeo ya uchaguzi. Lakini nimemwambia jamaa wa kitendawili, mara hii hatuwezi kukubali ung'oe reli, hauwezi kulete fujo, hauwezi kupanga maandamano, hauwezi kujiapisha. Tunakumalizia asubuhi na unaenda nyumbani moja kwa moja. Ama mnasemaje Bungoma? Mnataka huyu jamaa ang'oe reli tena? Mnataka huyu jamaa alete fujo tena? Mnataka huyu jamaa ajiapishe tena? Tumumalizie mapema alafu aende nyumbani? Aende akiendanga ama aende akirudi? Aende akirudi ama aende akiendanga? Mnasema aendaje? Mnasema aende akiendanga one way mpaka Bondo. Na sasa akikosa usafiri tutafanya nini? Ati oh, wheelbarrow tumuweke kwa wheelbarrow ile ya mguu kubwa mpaka Bondo Express. Aki nyinyi mko na maneno eh? Mwisho mwisho, mimi nataka nimuulize mdosi yangu Bwana Uhuru Kenyatta, si ndio? Nataka nimwambie my friend Bwana Uhuru Kenyatta, wewe umenitatiza sana bwana, umenihangaisha.
Umetuhangaisha sisi ambao tulikuunga mkono, wabunge wengi, umetutesa, umetumia vitengo ya ICC, kitengo ya DCI na wengine kutunyanyasa. Lakini my friend, sisi hatuna vita na wewe. Wacha kukasirika na sisi. Wewe tulikusaidia wakati ulitaka wanaume wa kusimama na wewe, tulisimama na wewe. Ni kweli ama si kweli? Sisi ndio tulikusaidia mpaka kwa kuwa rais wa Kenya. Hata kama hutaki kurecognize, hata kama hutaki kukubali, wewe haungekuwa rais kama bila sisi. Na hiyo ni ukweli. Ni kweli ama si kweli? So tafadhali my friend, sasa hakuna haja ya wewe kuanza kufanya mikutano ati unataka kukwamisha mambo ya uchaguzi, unataka kutuletea furugu kwa uchaguzi. Wewe umeanza mikutano ya usiku, unataka kufuruga matokeo ya uchaguzi. Bwana Rais, tafadhali, hata kama project yako amekwama, hauwezi kutulazimisha kwa project yako, na hauwezi kuharibu nchi kwa sababu project yako imekwama. Tunakuomba kwa heshima, tafadhali usivuruge Kenya. Saa hizi wewe unatumia kifua, unatumia vitisho kutisha machief na macounty commissioners, unataka kuwafanya kibaraka ati wawe vibaraka wa mtu ya kitendawili. Kwa sababu Wakenya wamekataa projekti yako, unataka kulazimisha wafanyikazi wa serikali ati wamfanyie campaign, na wale umewatuma wanawatisha machief ati wasipofanya kampeni ya kitendawili watafutwa kazi. Mimi nataka niwaambie members wa provincial administration, niwaambie machief wasome barua ile iliwaandika kazi. Hakuna mahali inasema mtafanya kazi ya siasa ama kufanya kazi ya kusaidia watu wa Azimio. Watu wa Azimio watafute watu wao wa kufanya campaign, wawachane na machifu wetu, wawachane na wafanyikazi wa serikali. Wafanyikazi wetu wa serikali wakiwemo machifu, hawa ni watu wanaofanyia kazi Wakenya wote bila ya kujali ni wa chama gani, ni wa kabila gani, ni wa dini gani. And I want to assure the provincial administration and all public servants that those of you who will be victimized because of refusing to be used on political projects, to be used to support a failing Kitendawili project, anyone who will be victimized, I promise you, we will promote you on the 10th of August when we take over. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nawauliza ndugu zangu, watu wa Kenya, I want to ask the people of Kenya and especially my good brother, the President of Kenya. Mr. President, please, you have tormented us. You have created hell for the last 5 years for us. I'm requesting you, Mr. President, even if you don't want to support our cause, we appreciate that you have a project called Kitendawili. But please, do not cause this country to go into conflict. The night meetings you are having, the meetings you are having to incite people against us and against other Kenyans is a great disservice. The threats you have said, you have told us we will know who you are. My good brother, we went to the polls to elect you as president. You don't have to threaten us. Please, Mr. President, we are asking you with a lot of respect, threats against members of the provincial administration, the threats you are giving us against other Kenyans is actually the language of dictators and despots. That is the language beneath a democratically elected president.
We want to ask you respectfully, let us not go the route of dictatorship. Let us not go the route of despots. We elected you as a democratic president, and the next president will be elected in a democratic election. We want to ask you respectfully, please, my good friend, Mr. President, let us not drive a narrative. Let us not go the direction of intimidating and blackmailing the provincial administration, the chiefs, to manipulate the election and cause conflict. That will be below what every Kenyan expects of a democratically elected president in Kenya. We expect you to be above board. We expect you to lead the way in making sure that his election is free of violence and free of conflict and free of unnecessary contestations. Please, Mr. President, the route you are taking to threaten us, to threaten other Kenyans, to cause conflict, to force the provincial administration to take sides against their oath of office is not only undemocratic, it is not fair, and I want to tell you it is against the law. Let the provincial administration, like all other Kenyans, make independent choices. Tunakubaliana ama hatukubaliani? Tuko pamoja? Tunaelewana Bungoma? Si ni mzuri tumwambie rais wetu? Si sisi ndio tulimchagua? Kwani iko shida gani? Si sisi ndio tulimchagua? Lakini akianza kutuletea vitisho ati tutamuona. Bwana Rais, hiyo language ya kusema ati unatutisha, hiyo sio language ya rais ambaye amechaguliwa kwa njia ya demokrasia. Hiyo ni language ya watu madikteta. Please, wachana na hiyo story. Wacha Wakenya waamue. Huyu mtu yako, project yako ya kitendawili tutamumalizia tarehe 9 mwezi wa 8 na ataenda nyumbani. Watu wa Bungoma mnasema kitendawili ataenda nyumbani? Ataenda, ataenda. Ataenda, ataenda. Hebu nione wanasema kitendawili ataenda nyumbani. Bungoma tumekubaliana jameni. Waulile. Mnasema tutaunda hiyo serikali pamoja. Tuko pamoja? Hebu nione wala anasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Harambee!